Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, nadhani utakuwa umeona kisanga ambacho kimetokea kati ya Zuchu na Diamond hususan baada ya zile video kusambaa huko mtandaoni. Nadhani kila mtu atakuwa ameona au ameshuhudia zile video ambazo zilikuwa zinamuonyesha bibie Zuhura na sorry, bibi zilizokuwa zinamuonyesha bibie anayefahamika kwa jina la Rita. Huyu Rita bwana kumbe alikuwa katika mahusiano na Diamond low key kwa siri, yani kwa chini chini au bana. So Mange Kimambi akaja akavujisha hizo video zote na kila mtu ameziona, na at the end of the day watu wengi sana wakawa wanasubiria kuona reaction ya Zuchu itakuwaje, kwamba je, Zuchu na Diamond wataachana, kwamba je, Zuchu na Diamond watagombana, kila mtu atachukua 50 zake. Lakini mambo bwana hayajawa hivyo, kwa sababu Zuchu na Diamond bado wako pamoja na wanaonekana kwamba wanapendana, na kuna mambo mengine mengi sana yameibuka, jambo ambalo kiukweli imeshangaza watu wengi sana kujiuliza kwamba what is going on, nini ambacho kimetokea. So tumefuatilia hii issue kwa karibu sana tuweze kufahamu nini ambacho kinaendelea katika relationship ya Zuchu na Diamond Platnumz, hususan baada ya kile ambacho kimetokea baada ya Diamond kuonekana kumbe alikuwa na date na mwanadada tokea miaka 2 huko nyuma, yani tokea 2023 huko alikuwa katika relationship na yule bidada anaitwa Rita. Lakini sio tu kwamba alikuwa katika relationship na Rita, vile vile ni kwamba inasemekana kwamba Diamond Platnumz bwana alimchiti huyo Rita pia na Fantana. Kwa yule mrembo ambaye anaitwa Fantana ambaye tulimuona katika show ya Young Rich and Famous Africa, kumbe pia Diamond kweli amepita naye kwa mujibu wa habari ambazo tumezipata kutoka kwa yule Rita. Sasa basi watu wakasema kwamba bwana, sijui Zuchu atakuwa na hali gani, na kila mtu akawa anashauri kwamba Zuchu ni heri akamtupa Diamond kwa sababu sasa hivi sasa huku alipofikia hali imekuwa tete to the maximum. Sasa baada ya kufuatilia na jana imekuwa kama surprise kumuona Diamond na Zuchu akiwa pamoja, jambo ambalo limefanya watu wote ambao walikuwa wanatarajia kwamba ndoa yao au mahusiano yao haya yatakuwa yamekwisha, watu wakabaki mdomo wazi kwamba kumbe bado bwana mapenzi yako pale pale, wanapendana. Na jana unaambiwa kwamba kulikuwa kuna show ya Diamond ya Jux ambapo Diamond akiwa kama rafiki wa Jux pia alikuwepo, na Diamond alivyoenda pale ndo akaenda na Zuchu. Kwa hiyo bwana, ilikuwa ni moment fulani hivi very classic. Zuchu bwana alivaa bonge moja la pensi bwana kitopu na wigi lake. Alafu huku upande wa pili tukamwona Diamond Platnumz akiwa amevaa suruali fulani hivi la kijeshi, buti, singlet nyeusi, vieni vya kutosha na kikofia juu cha kikofia fulani hivi cha leather. So walikuwa wanaonekana wako very happy. Kulikuwa kuna watu wengi sana walihudhuria shughuli hiyo, akiwemo Ommy Dimpoz, Jux mwenyewe na mpenzi wake au mkewe, mke wa Jux ambaye anafahamika kwa jina la Prissy yule Mnigeria. Diamond na Zuchu walikuwepo pale na macelebrity wengine wengi sana. Lakini pia wadau wamezungumza mambo mengi sana kiukweli. Watu wengi sana wamekuwa surprised kuona kwamba Zuchu na Diamond bwana, kumbe bado wapo katika mapenzi kama kawaida na hawajaachana. Pamoja na yale yaliyotokea, hawajaachana na wameonekana wakiwa wameshikana mikono, wamekatikiana miuno, wamecheza pamoja na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia mambo mengine ambayo yametokea ni kwamba Jux bwana amezungumza, ameweka wazi kwamba kinachofuata katika maisha bwana ni kwamba Diamond na Zuchu wanaoana.
Tumeongea na kakaangu Diamond Platnumz.
Ya Jux amesema kwamba kinachofuata baada ya ndoa yake ni ndoa ya Diamond na Zuchu. Kwa hiyo baada ya ndoa ya Jux na Prissy, Diamond naye pia yuko mbioni kuoa, jambo ambalo watu wamebeza pale pale wakaona nah, not really, hicho kitu sidhani kama kita happen anytime soon, lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na kuna pages zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue, amesema kwamba bwana, ila shemeji akiwa jukwaani bwana, the African boy Jux amewachana watu live kuwa Zuchu anapendwa sana na Diamond Platnumz. Ni kama vile Jux aliamua kuweka vitu clear kwa sababu anaelewa kabisa kwamba sasa hivi Diamond na Zuchu mahusiano yao yamekuwa very hectic kwa namna moja au nyingine, watu yamekuwa yakikutwa na songo mbingo nyingi. Umeona bwana? Sasa kutokana na maneno ambayo ameyazungumza Jux kusema kwamba Diamond atamuoa Zuchu na Diamond anampenda sana Zuchu, watu wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa anasema kwamba bwana Diamond, you must marry Zuchu if you don't want our trouble. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba Diamond itabidi umuoe Zuchu kama hutaki matatizo na sisi, au ni wa Nigeria hao ambao ni mashemeji wa Zuchu wa Jux wamekuja kucomment. Haya, huyu hapa anaitwa Yabagi anasema kwamba our in-law Jux Nobody force Prissy for you. Why you trying to force our best friend and Zuchu will be happy. Don't be Annie of Tanzania Zuchu. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, kwa mtu anasema bwana Diamond never ready for that one. Yani Diamond sidhani kama alikuwa anatarajia kwamba Jux atazungumza hivyo jukwaani. Kwa hiyo hakuwa tayari na hilo. Mtu anasema kwamba bwana Zuchu will be happy. Jux the campaign. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba da, mashemeji wanafiki kweli. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu ameandika kwamba my neighbor Tanzania, marriage is not politics. Kuna mtu hapa ameandika kwamba majirani zangu wa Tanzania, ndoa sio siasa. Why are you campaigning for them? Kwa nini unawafanyia kampeni? That boy is not ready to marry that girl. Akiwa anamaanisha kwamba huyo kijana hayuko tayari kumuoa huyo binti. Umeona? Kwa hiyo kitu alichokifanya Jux wa Nigeria ambao ni mashemeji zake, kwa sababu sasa hivi ukiposti chochote kile kuhusu Jux mitandaoni, wa Nigeria wanakuja kucomment. Yaani hiyo ndo jinsi ambayo kama ulikuwa labda hujasoma huo mchezo, ila iko hivyo kwamba wa Nigeria hao wako very strong online, kama the way ambavyo wabongo walivyo kwenye kupondana mitandaoni, basi wa Nigeria wao wako very strong online kwenye kusapotiana, tofauti kidogo na sisi. Sisi tuko vizuri kweli mtandaoni kwenye mambo ya kutupiana madongo, lakini wao wako vizuri online kwenye kusapotiana. Kwa hiyo Jux sasa hivi anapokea support kubwa sana kutoka Nigeria, lakini kwa hiki alichokifanya kuzungumza kwamba Diamond anampenda sana Zuchu pale jukwaani wakati ana perform, alafu kisha akasema kwamba Diamond atamuoa Zuchu, tumeshaongea sana. Hii wa Nigeria wameona kama vile Jux, kwa nini unafanya kampeni wakati mapenzi hayanaga sio siasa? Kwa nini unafanya kampeni, unasimama majukwani unazungumzia mapenzi ya watu? Inaonekana kwamba wazi Diamond hayuko tayari kumuoa huyo binti. Kwa hiyo mashemeji wa Jux wamekuja, wa Nigeria hawa mashemeji wa Jux wamekuja kucomment hizo, wametoa hayo maoni. Ndio maana unaona hapa kuna comment nyingi sana nazisoma za Kiingereza. Hawa ni mashemeji wa Jux, wanafuatilia kila kitu ambacho Jux anachokifanya. Kwa hiyo kila anachokizungumza Jux, mashemeji wa Kinigeria wanakuja kucomment. Haya. Haya, kuna mtu hapa anasema kwamba Jux, we take God beg you let DZ be. Sijui alikuwa anamaanisha nini hapa. Haya, kwa mtu anasema bwana, ndoa haitumii nguvu bwana, kama yeye alivyooa hajatumia nguvu yoyote. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu hapa ameandika mambo ya nyota hapa marefu sana, najisikia mpaka uvivu kusoma, lakini nitakupigia screenshot nitakutumia hapo katika video mwishoni. So it is what it is. Kuna mtu hapa anasema kwamba bwana Prophet Jux, jamani, hebu tuache, tushavumilia, hawaachani, tupumzishe hapo kwa ndoa. Umeona? Kwa hiyo wadau wamesema kwamba hawa watu wachana, lakini kwenye swala la ndoa hebu tuwaache, watajua wenyewe kama wataoana au la. So it is what it is. Lakini pia Jux ametoa maneno, kuna kitu amekizungumza Jux, amesema kwamba bado sherehe zinaendelea kuhusiana na ndoa yake, kwamba huko mbele kuna sherehe nyingine ambayo Jux ataenda kuifanya Nigeria na mpenzi wake huyo Prissy, lakini pia vile vile kutakuwa na sherehe nyingine tena ambayo Jux atakuja tena kuifanya Tanzania. Kwa hiyo bado kuna sherehe kama tatu hivi ya kitamaduni Nigeria na mambo mengine kibao. Kwa hiyo kama ulidhania kwamba sherehe ya ndoa ya Jux imeishia pale, bado inaendelea. Kwa hiyo hii ni series kama Isidingo, lakini ukiwa pia kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.